Karibu katika mwendelezo wa masomo ya siku 40 za kutafuta uamsho binafsi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 6 na kichwa cha somo kinasema kutafuta maelewano. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunaomba kwa somo hili likalete mguso, likalete mabadiliko, ili tukaweze kuona kila mmoja anatafuta maelewano na mwenzie. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Fungu elekezi kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amheshimu mwenzake, aweze kumuona bora kuliko wao wenyewe. Kitabu hichi cha Wafilipi 2 mstari wa 3 kinatupatia ujumbe wa pekee sana. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amheshimu mwenzake bora kuliko wao wenyewe. Watumishi wa Mungu wanapaswa kufanya kazi kwa upatano mkamilifu. Ugomvi unaleta utengano, ugomvi unaleta mafarakano. Na ndugu zangu wapendwa, shida kubwa katika ulimwengu wa leo ni watu kujiona bora kuliko mwingine. Hii ndiyo shida kubwa ambayo inatafuna ulimwengu leo. Kila mmoja anajiona bora kuliko mwingine, na mwingine amekuwa na dharau kwa mwingine, mwingine amekuwa akiona mwingine hana msaada wowote. Hiyo ni roho ya upotovu. Mpango wa Mungu hahitaji utengano, anahitaji maelewano, kutafuta maelewano. Neno la Mungu linasema kwamba ugomvi uwekwe kando. Makanisa hayana budi kutumia muda mzuri katika kuweka mambo kwa mashauriano yaliyo bora. Sio makanisa leo yanatumia muda mwingi kutatua migogoro, changamoto nyingi. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa na maelewano. Tafuta kuelewana. Ndugu yangu mpendwa, rafiki, yawezekana upo kanisani, kuna mtu usalimiani naye, kuna mtu hauongei naye vizuri, kuna mtu unamwangalia vibaya. Ndugu yangu mpendwa, fanya marekebisho, fanya matengenezo kabla haujachelewa. Tafuta maelewano, usikae na mtu huelewani naye. Hebu Roho wa Mungu atuongoze kuchunguza akili na mioyo, atuongoze kusafisha yote yanayozuia matengenezo ambayo yanahitajika. Mpaka Mungu afanye mageuzi makubwa, ndipo tunaweza kuwa salama katika maisha yetu. Mungu hawezi kutupa nguvu ya neema yake huku tukiwa hatuna uwezo kwa neema yake kwa watu wengine. Kwa hivyo, ili tuweze kupata uwezo wa neema ya Mungu, lazima tuoneshe neema pia kwa watu wengine. Lazima tuoneshe kuwa watu wengine ni bora, watu wengine pia ni watu wazuri, watu wanaofaa. Usidharau mtu yoyote. Biblia inasema kwamba kila mtu amuone mwenzie ya kwamba ni bora kuliko yeye. Hili ni neno fupi, lakini lina ujumbe mzito sana. Kumwona mtu bora kuliko wewe ni jambo la msingi sana. Ukiona unatembea katika njia hiyo, ujue wazi ya kwamba Ukristo wako unakuwa. Kiburi kimekuwa ni shida ya watu kujiona bora kuliko wengine. Neno la Mungu linasema kwamba kila mtu amuone mwenzake ya kwamba ni bora kuliko yeye. Upendo wa Kristo ni kifungo ambacho kinaunganisha mioyo ya waumini kwa akili iliyo njema kabisa. Damu ya Yesu imemwaga kwa ajili ya familia nzima ya kibinadamu. Hakuna haja ya kupotea. Wale watakaopotea wataangamia kwa sababu walichagua kupoteza umilele kwa furaha ya kuridhika kwa njia zao wenyewe. Na hili lilikuwa ni chaguo la Shetani. Leo kazi yake na ufalme wake vinashuhudia tabia ya chaguo lake bovu, uhalifu na taabu ambazo zinaujaza ulimwengu wote. Mauaji ya kutisha yanatokea kila siku. Haya ni matunda ya utiifu wa mwanadamu kwa kanuni za Shetani. Kila mmoja amuone mwenzie kwamba ni bora kuliko yeye. Hiyo ndiyo kanuni bora ya maisha ya Ukristo. Wale wanaotaka kufanya ionekane kwamba hakuna maana maalum inayohusishwa na hukumu ambazo Bwana sasa anazituma juu ya dunia hii, Hivi karibuni watalazimika kuelewa kile ambacho sasa hawajachagua kuelewa. Ndugu yangu mpendwa, jambo la msingi sana, usidharau mtu. Ili uweze kupata uamsho wa Roho Mtakatifu, lazima kutafuta maelewano, lazima kutafuta upendo, lazima kutafuta kujali mtu mwingine. Ukristo wa kweli hauwezi kutembea bila kuwa na maelewano na jirani, na rafiki, na ndugu na jamaa. Sisi sote tumeumbwa na Mungu, kwa hivyo tunahitaji kuwa na maelewano yaliyo bora ili tuweze kuwa imara, ili tuweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi kikwazo kikubwa ni ubinafsi, umimi, kujiona bora kuliko mwingine. Hebu Mungu atusaidie tuweze kuwa na nia ya kujishusha na kila mmoja kumthamini mtu mwingine. Katika somo hili tafakari, ni masomo gani ambayo unaweza kuyatendea kazi katika somo hili? Je, unajisikia vizuri moyoni mwako kuhusu hali yako ya sasa ya kanisa lako? Je, unafanya jitihada za dhati kuhakikisha ya kwamba una maelewano na marafiki, ndugu na jamaa na jamii ya waaminio na wasioamini? Mungu atusaidie tuweze kutembea katika njia iliyo njema. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie tukatembee katika maelewano. Ondoa ubinafsi, ondoa umimi, ili kila mmoja amuone mwenzie ni bora. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.